Uko vizuri?
Niko sawa kaka.
Hatimaye mchezo umetamatika. Kwanza ni shabiki wa timu gani?
Ni Young Africans.
Yanga Afrika. Matokeo umeridhika nayo?
Nimeridhika nayo, lakini tuseme kwamba nimeridhika nayo, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo sijafurahia navyo.
Kama kitu gani?
Kwa mfano ile offside haikuwa offside.
Haikuwa offside.
Offside.
Kule ilikuwa goli ya harari.
Ilikuwa ni goli. Mpira wa kwanza ndio ulikuwa mtu alishika. Mpira wa pili ilikuwa onside, ilikuwa ni goli. Mimi ni Yanga na mwanachama. Sawa. Ndio maana nisema kwamba mimi sitaki kuongea sana.
Kwa pengine unaweza ukakabayana kwamba mechi bwana mmepoteza.
Tumepoteza pia Simba napongeza kwa sababu katika misimu sita ambazo tumekutana nazo hawajawahi kufanya vizuri. Leo ndio wamefanya vizuri na mimi nawasupport kwamba leo
Kwa Simba wameimprove bwana.
Wako vizuri. Kwa leo nawasupport sana, ni 100%.
Kwa mgonjwa ukaponea kwako.
It's okay. Ni sawa. Leo Simba nawasupport sana. Mechi ijayo hawezi kushinda.
Bwana walisema mvuto wa dabi umepotea kabisa, ila leo unaona mvuto wa dabi kama umerudi hivi. Hii imekaje?
Mpira wa leo ulikuwa shambulia ni kushambulie. Simba leo
Yanga mlikuwa mnaomba maji.
Sio maji tena kila saa. Hatukomba maji. Unajua katika mpira huwa ni mbinu, kuna kuzidiwa. Kwa mtu unapozidiwa inabidi kidogo utumie uzoefu wako kupoteza muda.
Wewe unadhani ni kitu gani ambacho kilipelekea Yanga kuzidiwa kwa mchezo wa leo?
Nafikiri kwamba Simba alikuwa bora. Ukiangalia nani mwalimu wao alikuwa bora. Pacome sio sana. Siwezi kusema kwamba Pacome ndo kafanya mpaka tumeenda. Ila Simba wana usajili mzuri ambao wamefanya dirisha dogo kiasi kwamba
Mbona kama Yanga bila Pacome haiwezekani yani?
Inawezekana. Mpira huwa matokeo matatu. Sema leo binafsi mimi Simba napongeza sana kwamba wamecheza mpira mzuri na kila mtu ameuona. Hata kama leo angeshinda mimi nisingeumia.
Maana umemwona Libasse Gueye anawasha moto sana.
Yuko vizuri, yuko vizuri, yuko vizuri sana, yuko vizuri.
Innocent Luemba alikuwa anapiga zile tapping.
Wako vizuri. Mimi sitaki kuongea sana. Mimi sio mwongeaji sana lakini naongea kuhusu hawa marefali. Kuna wakati inapotokea tatizo inatakiwa pale pale achukue maamuzi. So unaacha awamu ya pili ndio unaweka maamuzi, ni kosa.
Bana, moja kati ya kelele ambazo zilikuwa mtaani ni kuhusiana na mwamuzi wa kati Nasoro Mwinchui. Kwa upande wako umeridhika na matokeo na maamuzi yake ambayo alikuwa anafanya?
Yaani nimeridhika naye, lakini Lezimeni kwa pembeni sijaridhika naye. Kwa sababu mpira wa kwanza ule ambao uliosababisha goli ndo mchezaji aliushika. Baada ya kushika Lezimeni akaacha. Ukaenda mpira ukapiga pembeni, umekuja kati ikawa goli, ndio refa akasema offside. Lakini haikuwa offside, ilikuwa ni goli. Kama ameamua kuacha inatakiwa aache tu mazima kwamba Ulishika ule mpira.
mpira kumbe ulishikwa ule. Au usiniambie kweli?
Mpira ulishika kaka ule.
Nani alishika kaka?
Selemani Mwalimu aliushika, ndio kaenda kule pembeni, ulivyorudi ikawa goli.
Mbona kama VAR zilikuwa machoni hivi? Walitafsiri tukio la nyuma.
Unajua mimi binafsi huwa ni mimi mtu fulani ambaye nimenyoka sana. Mimi sio mpira hata maisha yangu mimi nimenyoka. Sawa. Kwa hiyo kwa swala langu la mpira kama mtu kazingua nakwambia kazingua. Leo Yanga tumezidiwa.
Leo na kinyongo kabisa Simba kukandamizwa.
Leo Simba itakiwa ashinde. Tumpe heshima yake na mawe yake, maisha mengine yaendelee.
Kwa dabi ya Kariakoo imerudi pale pale.
Haijarudi bado kwa sababu hajanifunga.
Poa.